Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Asmani Hatibu Makaiwa, naishi Kivukoni pande za msikitini.
Unaishi wapi? Hapa Kivukoni uko na familia au uko mwenyewe?
Hapo Kivukoni nipo tu mwenyewe mwenyewe kama mimi.
Okay. Labda kuhusiana na dawa zetu kama nilivyozungumza awali, dawa ya 4A9 unaifahamu vipi?
4A9 naifahamu, yani naisikia ila sijai itumia, ila kwa kuisikia naisikia na huduma zake na watu wengi wanafanya na nasikia mafanikio yake.
Huwa ulisikia nani kwa njia gani? Labda ulisimuliwa na mgonjwa aliyekuwa anaumwa akatumia hiyo dawa, au ulisikia kwa njia labda ya redio?
Kwanza kabisa nimeanza kusikia kwa redio, na pili kabisa kuna baadhi ya wagonjwa wenyewe ambao walikuwa wana magonjwa ambayo kidogo yani alikuwa anasumbua kwa muda mwingi kidogo, baada ya kutumia dawa naambia kidogo wapo afueni kidogo.
Okay, labda hao wagonjwa waliokuwa wana matatizo hayo walikuwa wanasumbuliwa na nini hasa mpaka ikawapelekea wakatumia dawa za 4A9 na zikawasaidia zikawaponya?
Mmoja alikuwa labda nani alikuwa yani anasumbuliwa na miguu, mwingine vidonda vya tumbo vikawa vinasumbua kwa muda mwingi sana, kila akitumia dawa na nini bado inasumbua sumbua kidogo hivi. Alivyojaribu kutumia hiyo dawa ikaonekanika kidogo ana afueni. Kwa mfano vile vitu ambavyo alikuwa hatakiwi kula kipindi ambacho anaumwa hivyo vidonda, basi akawa anatumia. Kwa hiyo yani kuna asilimia fulani ikaonekanika kwamba yuko vizuri zaidi.
Okay, labda kwa watumiaji wa 4A9 walienda kupata vipimo hospitali au walitumia tu wao kama wao, au baada ya kuona wameenda hospitali wameshindwa ndo wakarudi kwenye 4A9 kutumia?
Wakaenda walijaribu kwenda hospitali wakafanya tiba, lakini ikaonekanika kwamba bado hali haijakuwa sawa, ndo wakajaribu kwenda kwenye dawa za asili na ikaonekanika mafanikio kidogo.
Safi. Wewe unaizungumziaje 4A9? Umeona jinsi inavyosaidia watu, inaponya wagonjwa mbalimbali wamepona kupitia 4A9. Unaizungumziaje kwa maoni yako? Nini maoni yako juu ya 4A9?
Maoni yangu juu ya 4A9, na nilikuwa napenda wawezeshaji wa hiyo dawa waweze kuitangaza na watu yani watangaze na wataje umuhimu, hasara na hasara za kutumia madawa ambayo yana contaminated with a chemical, lakini vile vile waeleze faida za dawa za asili, kwa sababu wengi wetu wanashindwa kutumia dawa za asili kwa sababu hawafahamu umuhimu wa dawa za asili.
Labda kwa maoni yako wewe, nini kifanyike juu ya hao watu ambao unakuta hawaamini? Kama hivyo unasema mwingine unaweza ukaona unamuelimisha, mwingine anaweza akawa anasikia katika vyombo mbalimbali. Kwa mfano kama 4A9 mara nyingi sana inasikika kwenye vyombo vya habari, lakini mtu unakuta bado. Labda nini kifanyike kwa hao watu, labda tuwasaidieje?
Watu kama hao ili kuwasaidia, ya kwanza muwe na kipindi maalum, labda mkaomba kwenye redio, bwana tunaomba kwa siku labda lisali moja tujaribu kuzungumzia faida na hasara za hizi dawa, mafanikio yake, unaona. Alafu tena vile vile labda ukiachana hapo, kwa sababu sehemu zingine redio kidogo zinakuwa hazishiki vizuri, unaona. Inafikia kipindi mnaomba semina tu kama hivi shule, mnakuja mnaomba darasa bwana, mnakusanya labda wanafunzi mnaelezea, ama mnakuja kwenye kipindi maalum hivi hata cha darasani, mnaomba walimu mnaelezea nani pale, ama kwenye shule ya msingi au kwenye sekondari. Kama shule ya msingi maana yake madarasa yale ya juu juu, kwa sababu anaweza akafikisha taarifa nzuri kwa jamii. Ama mwanafunzi wa sekondari, kwa mfano siku za Ijumaa zinakuwaga fupi, wanatoka mapema, kwa hiyo wanaenda pale, mnaomba kipindi, bwana tunaomba tuzungumze na wanafunzi dakika 10 tu au 15. Kwa hiyo wale naamini kwa sababu vichwa vyao vinakuwa nini, vimesha be expanded. Kwa hiyo that's why wanaweza kufanyaje, wanaweza wakafikisha taarifa nzuri kwa jamii na watu wakafahamu umuhimu wa nini, wa dawa hizi za asili.
Okay, labda unamshauri nini Tia Msigwa ambaye ni mfumbuzi wa dawa ya 4A9 kuhusiana na dawa zake?
Nachomshauri kwamba aongeze juhudi na afanye utaratibu, yawezekana akagundua dawa nyingine ambayo inaweza kusaidia ikasaidia jamii.
Labda kwa wale watumiaji, umesema kuna watumiaji walitumia ambao waliokuwepo karibu na wewe, nadhani umewaona wamepona. Labda kitu gani ambacho kimepungua au kuna yani niseme kwamba kuna kitu gani ambacho kimepungua kwenye dawa au kuna makosa gani yamefanyika kwenye dawa ya 4A9 ambapo wanaona hii nani inaweza nikawa ni tatizo au kuna tatizo gani unakuta yenyewe bado haijawasaidia?
Kuhusiana na tatizo la yani mapungufu ya dawa, kwa sababu mtumiaji nilikuwa sio mimi, umeshaona, mtumiaji akawa ni yeye. Kwa hiyo mapungufu katika dawa, hasa dawa za asili, inakuwa shida sana kuzifahamu. Umeshaona, inakuwa shida sana kuzifahamu. Na kikubwa zaidi kingine ambacho kinaweza kuchangia labda watu wakashindwa kunini, wakashindwa kufuata sana hizi dawa za asili. Kwa mfano unaweza kuona akatangaza leo nafikia guest fulani, akatumia pale muda mchache tu, kipindi wengine wanahitaji huduma hiyo, ikaonekanika yeye anaondoka anaenda sehemu nyingine. Kumbuka wengine hawana uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda mbali zaidi. Umeshaona, kwa mfano akisema labda nafikia labda sehemu fulani hapo kitambaa cheupe, labda nataka nije kufanya ndo natoa huduma yangu labda kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo watu wanavyokuja kuwa wengi wengi wengi, inafika kipindi muda ule umekata, yeye akawa anaondoka, na kipindi watu bado wanahitaji huduma zile.
Au wengine ndo wanapata hela.
Ama wengine ndo wanapata hela. Inafikia kipindi sasa watu wanashindwa nini? Wanashindwa kuipata nini? Huduma hiyo. Kwa hiyo yani, kwa ushauri wangu mwingine zaidi kwamba aongeze vituo, labda vinaweza kasaidia watu wakapata nini? Wakapata nini? Wakapata tiba ambazo zenye usahihi zaidi, ambazo dawa zetu za asili.
Okay, safi. Endapo ungekutana na waziri wa afya leo hii ukapewa nafasi uzungumze naye, ungemshauri nini juu ya dawa ya 4A9?
Yani ningekutana na waziri wa afya na ningemshauri ajaribu kuipa kipaumbele sana, yani ajitahidi yani kama vile kuwezesha dawa za asili ziwe juu zaidi kuliko dawa za nini, dawa za mahospitalini. Umeshaona, kwa sababu tunafahamu madhara mengi sana kutokana na nini, na scientific medical kuliko nini, kuliko na hizi hapa nini, local nini wanaziita local medical.
Medical.
Kwa hizo local medical zenyewe yani zipo clear, kwa sababu sisi ni watu wa asili, sio watu ambao wa kutengenezwa. Sawa, kwa hiyo tunapaswa kutumia dawa za asili. Midoli watu wa kutengenezwa na maroboti walikuwa wanapaswa kutumia zile, kwa sababu yani hata ukiwagea zile chemical uwasikaji wao wanakuwa nini mchache kuliko sisi. Sawa, kwa hiyo ndio hiyo.
Kwa habari za kwako?
Safi za kwako, marhaba,
Shikamoo. Mzima?
mzima wa afya.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Omar Rashid Liwayai, naishi Mbasa
Unaishi wapi? Pale uko peke yako au uko na familia?
na familia.
Okay, safi sana. Unafahamu vipi juu ya 4A9?
Form 4M9 naifahamu kwa sababu kwenye matangazo mbalimbali, licha ya matangazo yetu ya hapa redio zetu, kwenye TV tunayapata, na ni dawa ambayo inatangazwa kila siku na watu wanazungumzia kuwa inasaidia na inatibu vizuri tu, haina shida.
Okay, umeona labda kuna umuhimu wowote wa dawa ya 4A9 kupewa ruksa kwa Tanzania nzima, labda ikauzwa mahospitali au iuzwe tu nje ya hospitali?
Hii kwa mimi nafsi yangu kama ni dawa zetu za asili na ndio miti yetu ya asili tunaitumia hapa, ingepewa kipaumbele zaidi kutumika kwa sababu ni dawa za asili tofauti na hizi dawa ambazo tunazotumia sasa hivi ambazo tunasikia hii na makemiko, ukinywa hii si inafanya nini, lakini hii ya asili naona itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nafsi yangu kabla ya kuwashauri watu, mimi mwenye nafsi yangu dawa ya asili huwa naipenda tofauti na dawa za wazungu ambazo hizi za vidonge zinasumbua. Kwanza wenyewe kwanza hata dokta akitumia dawa anakuambia kabisa hii dawa hii usizishe kipimo, ina makemiko. Sasa swala ambalo kwetu sisi ambayo watumiaji limekuwa ni gumu. Ndio maana tunaona bora kama kungekuwa kuna uwezekano ingefanyika hilo dawa ya asili kuingiza asili hizi.
Okay, labda nini kifanyike sasa juu ya hizi dawa ili ziweze kuenea nchini Tanzania? Yaani ziwe na nani kubwa, nini kifanyike?
Cha kufanya ili dawa hizi zitumike, kama kuna uwezekano serikali yetu ipe kipaumbele dawa za asili ili zifanye kazi katika nchi yetu hii. Tusitegemee sana hizi dawa za makemiko za kizungu, zinatusumbua kidogo wengine.
Okay, labda nini ungezungumzia labda nani labda kuhusiana na dawa yetu ya 4A9 kwa Tanzania au kwa watumiaji wote, labda nini ambacho unaona kwamba hiki nani kimepungua kwenye hii dawa?
Mimi naona kwa kifupi hakijapungua kitu, kwa sababu ni dawa ambayo haimzuru mtu kwanza. Kwa sababu kuna dawa ambayo unaweza ukaitumia, unapewa kiwango, hii dawa hii masharti tunapewa si na nini. Sasa hii 4A9 ina maana haina makemiko. Ndio maana mimi nasema kama ni sisi kama Tanzania tujaribu sana kutumia miti yetu, miti shamba au ni dawa za asili, tutaenda kama walivyoishi wazee wetu wa zamani. Asilimia nyingi walikuwa wanatumia sana miti ya asili.
Okay, labda mara nyingi wazungu unakuta wanatoka Ulaya wanakuja Afrika kuja kuchukua miti ya dawa hii.
Asile asile iko chini. Anaitwa nani? Nani? Munila.
Je, kwao nani hamna nani miti ya kusema kwamba labda watengenezee dawa?
Munila. Munila nani?
Kwao hakuna, ndio maana wanakuja kwetu, na sisi tunakuwa tu kama tumeshikwa bumbuazi, hatuelewi tufanyeje, wakati miti sisi tunayo mingi na tuna uwezo sisi wenyewe kupata tiba hapa hapa. Ndio maana kuta mzungu anatoka kwao anakuja hapa anachukua miti anaenda kule wanatuletea madawa. Kwa maana sisi wenyewe kama serikali, kama ingekuwa na uwezo humu humu wangezalishwa tu madokta ili wafuatilie hizi dawa hizi zitusaidie sisi wenyewe, na sisi tunaweza tukazalisha, alafu ukashangaa sisi tukauza huko huko kwao hizo dawa.
Okay, labda unafikiri ni kwa nini Tanzania yetu haina madokta ambao wana uwezo wa kutumia miti hii ya hapa hapa Tanzania na ikawasaidia watu wengi kama hivi kama T.R. Msigwa alivyofanya juu ya dawa yake ya 4A9. Unafikiri ni kwa nini nani hatuna matabibu wengi hapa nchini?
Hatuna matabibu kwa sababu sisi hapa tunapenda sana kufuatilia mambo ya kizungu. Ina maana unaweza kumchukua mtoto akasome, anasomea masuala ya chemical. Hakuna wengi anaosomea dawa za asili. Kama ingekuwa watu wanasomea dawa za asili vinatengenezwa viwanda, mimi nadhani tungekuwa tumefika mbali, tofauti na sasa hivi ambavyo sisi watoto tunasomesha afu tunawapa madawa ya makemiko ili kuwafuatia wazungu, kwa sababu na sisi inabidi tubadilike. Kama tutabadilika, na maana na wao vile vile watakuwa wanaelewa, ah, kumbe hawa nao wamebadilika. Miti ya asili ndio dawa sasa hivi, na wao ndio maana wanakuja kuchukua kwetu hapa.
Okay, labda unafikiri ni nini ambacho kilichopungua hapa Afrika juu ya elimu ya kuwafundisha watoto kama hivyo dawa mbalimbali ili nani tuwe na madaktari bingwa hapa nchini?
Mimi naona serikali iangalie swala hili, kwa sababu kama kuna uwezekano hata elimu hii ya dawa za asili iwepo nchini kwetu, kwa sababu kama tutakopo hivyo anagundua mtu tofauti akati na kusomea tiba ya asili ipo au kusomea tiba ipo, mimi naona kama serikali swala hili waliangalie.
Okay, sawa sana. Nini ushauri wako kwa T.R. Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9 kama ni daktari wetu ambaye kila mmoja anamwamini kwa sasa?
Yaani mimi kwa kwanza yani nampa nguvu kwanza, yeye aongeze bidii, alafu ajaribu vile vile kuelimisha na watu, na alafu vile vile hata watu wengine hawajaribu kuwaelekeza hata hao madokta. Kwanza aongeze bidii, na ndio maana yeye amekuwa wa kwanza kuonekana kwenye vyombo mbalimbali kuhusu masuala ya tiba asili. Bila huyu bwana nadhani mpaka sasa hivi tiba asili isingekuwa inajulikana kama kuna dawa ambazo za miti shamba za kienyeji zinatumika. Tungekuwa tunatumia siri siri tu. Yaani tungekuwa tuelewe kinachoendelea ni nini. Sasa yeye kwa sababu kashaanza kuonesha mwanya huo, mimi niliomba serikali nayo iliangalie hili swala. Tusiishie hapa. Naye mwenyewe huyo Msigwa, T.R.
T.R.
Msigwa ajaribu kuonana na uongozi na aongeze bidii, tutafika mbali.
Munila hiyo nini?
Okay, labda leo hii ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini juu ya dawa za 4A9 kama jinsi unavyozisikia the way zinavyosaidia watu, watu wanatumia kweli wanapona.
Yaani mimi hapa yani kwa waziri wa afya, yani la kwanza kama ndo serikali yetu inavyosema hii Tanzania ya viwanda, Mimi niliona aelekeze kwanza nchini kwetu maendeleo kama haya. Tiba asili kwetu sisi ni muhimu. Mimi mwenyewe nafsi yangu pamoja naongea hapa na niuliza maswali, mimi naamini sana tiba asili tofauti na vidonge ambavyo tunavyotumia sasa hivi.
Labda hiyo kwa mara ya mwisho kwenda hospitali umeenda lini?
Kwa kifupi, yaani kwa mara ya mwisho mimi juzi tu nilipata ajali tu ya gari, nilianguka, nilienda hospitali nikapata vipimo. Baada ya kupata vipimo, kwa kiufupi na mimi unavyoniona natumia tiba asili mpaka sasa hivi hapa.
Kwa hiyo ulipata tu vipimo ukarudi ukachukua dawa ukatumia.
Nikarudi natumia tiba asili mpaka sasa hivi.
Okay. Baba, habari za hapa?
Safi, mahaba za kazi.
Shikamoo. Nzuri. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Alisefu
Unaishi wapi?
Evangelistine Jongo.
Okay. Unafahamu vipi kuhusiana na dawa zetu za 4A9?
Mimi nafahamu 4A9 kama ni dawa ambaye dawa ya asili, ni dawa ambaye wagonjwa wengi wakiumwa huwa wananunua na kutumia, na nishasikia watu wakiisifia hiyo dawa kwamba dawa ni nzuri.
Okay, unawashauri nini au una ushauri gani juu ya Tanzania au Afrika kwa ujumla kuhusiana na dawa za 4A9? Kama hivyo umesikia shuhuda nyingi kwamba watu wengi wametumia imewasaidia. Nini ushauri wako kwa?
Ushauri wangu kwa Watanzania na kwa jamii, mtu anapokuwa anaumwa maradhi yake ajua kabisa kwamba maradhi haya yana uwezo kwenda kuchukua dawa 4A9 na kuyatumia. Mimi naomba Watanzania waache kwanza dawa za kizungu, waende wakachukue dawa ya asili kama 4A9 ili wapate kutumia hiyo dawa kuangalia afya zao zinavyoendelea.
Okay, labda kuna sababu yoyote ya 4A9 kuingizwa kwenye mahospitali, labda iingizwe uzwe ndani ya hospitali au iuzwe tu nje ya mahospitali?
Hiyo ni changamoto ingekuwepo kwamba hii 4A9 mpaka kwenye maduka ya madawa ingekuwepo, kwa sababu mgonjwa anapoenda kwenye duka la dawa anapoikuta 4A9 iko pale napo ana uwezo wa kuinunua akiwa pale, kwa sababu kuna mwingine hawezi kutafuta kwamba 4A9 inauzwa wapi, mwingine ofisi hajui. Yeye anapoona kwenye duka la madawa au anapoona hospitalini anakuwa na uwezo wa kuinunua mapema na kuweza kuitumia hiyo dawa.
Okay, unamshauri nini TR Msigwa juu ya ufumbuzi wake wa dawa ya 4A9?
Msigwa ni dokta mzuri, tunaomba tuendelee kutusaidia kwa dawa kama hizi za mitishamba, ili hata sisi tutakapata matatizo tujue kabisa kwamba Msigwa ni dokta ambaye anaweza kutusaidia kwa mitishamba sisi.
Okay, labda kuna mapungufu yoyote kwa TR Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9 hata kwa watumiaji, labda ushawahi kusikia kwamba wametumia dawa wanalalamika au wanasema vipi juu ya dawa ya 4A9?
Mimi sijawahi kumsikia mtu akilalamika juu ya 4A9, ila nimewahi kusikia watu wakisifia dawa ya 4A9. Kwa hiyo sijawahi kumsikia mtu akilalamika, ila nimesikia watu wakiwa wanaisifia hiyo dawa, na ndio maana hata mlipofika nikawa nimekwambia kabisa kwamba mwingine hajajua kwamba 4A9 ikoje na mwingine hajui kwamba 4A9 ya nani. Ila mimi kwa sababu wanasikia kwenye vipindi vya redio na namsikia Dr. Msigwa akiwepo akihojiwa, ndio maana nikawa nimetamka hiyo dawa 4A9 ni dawa ni nzuri.
Okay, labda kuna sababu yoyote ya dawa za wazungu kupandishiwa kodi ili nani kupata ili nani hizi ziendelee ku nani ziingie kwenye masoko, dawa zetu za 4A9 au dawa zingine za hapa Tanzania ili zipewe kipaumbele zaidi?
Hilo sasa cha msingi, umeona bana, Kwa sababu Watanzania tumetofautiana. Umeona? Mimi nachoona kwamba dawa zote ziko katika lenki moja. Umeona 4A9 iko katika lenki moja, dawa za kizungu nazo ziko katika lenki moja, ili mtu ambaye anaona kabisa kwamba 4A9 ni dawa ambayo inasaidia aweze kuipata dawa kwa wepesi na kuitumia, sababu kila mtu mwingine atakuwa anachukua Panado, mwingine sio anachukua nini, ili mradi tu uhai wake fanya nini uwepo. Ile naomba tu 4A9 iendelee kuwepo na dawa zingine ziendelee kuwepo.
Okay, leo ungekutana na waziri wa afya, ungemshauri nini kuhusiana na dawa ya 4A9?
Yani kama ni mkutano waziri, ningejaribu kumshauri kwamba dawa ya 4A9 serikali iwezeshe dawa hiyo ili iendelee kuwa katika maduka madawa na mahospitalini iendelee kuwepo.
Okay, labda tangu wewe ulivyozaliwa mpaka hivi leo ulishawahi kuona labda umeenda hospitalini unaumwa, umepewa labda dawa au umetibiwa ukarudi nyumbani kwako. Je, labda ulishawahi kuona daktari anakutembelea nyumbani kwako kuja kufuatilia maendeleo yako kama anavyofanya TR Msigwa kwa ajili ya wagonjwa wake kukusanya maoni kama?
Hilo sijawahi kuona, ndio mara ya kwanza namkuta Msigwa akitembeza hatua kama hivi na kuweza kuhojiwa na kujua nini uzuri wa 4A9 na ikoje 4A9 na maoni ya wananchi yakoje. Ndio kama sisi tunavyotoa maoni kwamba ni dawa nzuri, basi tunamuomba Mungu aendelee kufanya hivyo.
Kwa majina naitwa Charles Cloud Lwaduka.
Unaishi wapi Charles?
Naishi hapa Ifakara Biongo. Nashukuru.
Unafahamu vipi kuhusiana na dawa za 4A9?
Ufahamu ambao mimi naufahamu, kitu cha kwanza sikuweza kuzijua, nimeweza kuzijua kupitia media. Baadhi ya watu wameshazitumia na wamezitolea maelekezo, zimeweza kuwasaidia kwa 90%.
Okay, walizitolea vipi au maelekezo hao watu waliotumia walikuwa wanasumbuliwa na nini?
Kitu cha kwanza, kuna mtu alishaitumia, yeye alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya tumbo kujaa. Kuna mtu akamuona, akampa ushauri, nenda sehemu fulani ambazo zinapatikana baadhi ya ofisi zao, waelezee matatizo yako yalivyo, akapewa dawa na alivyorudi walimuuliza baadhi ya watu na mwenyewe pia nikiwepo kwamba umepata, akasema ndio nimepata, na alivyoanza kuitumia namshukuru Mungu ilimsaidia.
Okay, labda katika kusikia 4A9 sifa zake, jinsi inavyofanya kazi, una ushauri gani wewe juu ya dawa ya 4A9?
Ushauri upo, kwa sababu ushauri upo, na pia bado nahisi kama Watanzania tunazidi kupotea kwa sababu tunaishi katika maisha ya kisasa, lakini haya maisha ndio imekuwa kiasi kubwa sana yanatugharimu kwa sababu tunasahau zile zama za zamani, kwa sababu unakuta wazee wa zamani hata mtu anaposhika mguu, anaposhika mkono, alikuwa aende hospitalini, anatumia dawa za kienyeji na anapona, na unakuta mtu mfupa unajiunga unakuwa salama kabisa. Lakini saa hizi unaambiwa uende hospitalini, unapigwa si chuma, mtu mwisho wa siku chuma inakusababishia kansa, unapata effect zingine, wakati vitu asilia vinasaidia kwa asilimia kubwa sana.
Asili yetu tuiendelee.
Ya, huu ni mtizamo kwa mimi binafsi, hilo nilikuwa naona lichukua asilimia kubwa sana, kwa sababu tuangalie saizi sisi tunaweza kumaintain kuishi miaka mingapi. Unakuta Mtanzania, mtu kijana wa saizi kaishi sana mwisho miaka 35, 40 akifika Mungu kamsaidia. Lakini mzee wa zamani unamkuta anaishi hadi miaka 50, 60, 70 mpaka 100, wengine wanamaliza karne kabisa. Vitu vikubwa walikuwa na handle vile vitu vya kizamani na maana dawa za kienyeji na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo pia imeweza kuwa chachu pia kutufanya hata sisi tukapata maisha marefu pia.
Kwa saizi unatuambia kwamba sasa hivi watu wanaishi umri mdogo, yani wanaishi maisha mafupi kwa sababu labda ya kutumia dawa ambazo zina makemiko mengi, au ni asili ya vyakula, au kwa sababu ni dawa ambazo tunatumia za nje tunaacha kutumia hizi za kwetu.
Ya, hiyo pia inaweza kachangia tena kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kitu cha kale bado kinabaki kuwa cha kale, kwa sababu unaposema dawa ya kale ina mambo mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Ukiacha kutibu bado pia ina virutubisho, unakuta mtu anakuwa strong, unajua eh? Yani anakuwa ameimarika, mifupa inakuwa imekomaa, yani anaingiza ukomavu wa kila design ya ukomavu ambao unastahili kwa mwanadamu. Kwa hiyo mimi naomba tu, yani imekuwa kama ni ombi kwamba mawakala hawa ambao saizi wanajaribu kusummarize hizi dawa waongezeke, watoe wito kwa watu, watoe semina za kutosha ili wito uwe mkubwa tofauti na hivi ambavyo sasa hivi. Mimi nahisi kama media tu ambazo zinatangaza naona kama bado haitoshi. Wangeongeza mawakala waweze kusummarize kwa watu ili watu wapate wito mkubwa waweze kuitumia dawa. Naamini inasaidia kwa 100%.
Okay, Mr. Charles, unawashauri nini watu ambao hawaamini kuhusiana na dawa za mitishamba?
Naam.
Unakuta mwingine haamini kabisa, yani ile imani hana kusema kwamba nikitumia dawa hii naweza nikapona. Unawashauri nini kwa upande wako wewe? Unajua wanadamu tunatofautiana.
Ya, ni kweli ushauri wangu mimi kwa Watanzania na wananchi kiujumla kwamba dawa kweli inatibu, na mimi naamini hivyo, kwa sababu moja kitu ambacho mimi nafanya niamini, nilishaisumbuliwa tatizo moja la minyoo na tumbo kujaa gesi, saidia na lilipona kabisa, mpaka sasa najisikia niko vizuri. Kwa hiyo tuamini na hili swala kweli lipo, dawa zinatibu kwa 100%. Kwa hiyo tulipokee kama tunavyopokea matatizo mengine. Kama unavyosikia bwana fulani kafiwa, unapopokea kwa uchungu, basi hata hii dawa pia ipokee kwa 100%. Wewe tumia, mimi naamini inakutibu. Mpaka tulikofikia hapa, naamini kama nisingekuwa na imani mwenyewe pia kupitia hizi dawa za kienyeji, bila shaka naamini nisingepona. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepona, ni kweli zinatibu, basi wananchi tuweze kuzitumia. Lakini mimi sijaisikia mtu kapata effect kwenye dawa za asili. Kwa hiyo tubadilike Watanzania, tuhandle kile ambacho wazee wetu ambazo tunaletewa kutoka humo hospitalini au zinatoka nje, bado hata zenyewe pia ukitufuatilia undani wake zinatengenezwa kupitia kama hivi. Kuna baadhi ya miti Kuna baadhi ya miti inachanganywa, unaweza kupata dawa fulani.
Ungekutana leo hii na waziri wa afya, ungemshauri nini kuhusiana na dawa zetu za 4A9 kama hata hizo ulizotumia wewe au waliotumia watu wengine zikawasaidia?
Kujielezea sijui kama shuleni ungefeli. Ungepata kwenye kujielezea tu kwa Kiswahili, sema kwa Kiingereza.
Kama mimi binafsi ningepata fursa hiyo ya kuweza kuonana naye, msisitizo wa kwanza nadhani mimi binafsi ningemsisitiza sana kuhusu masuala asili ya binadamu.
Shemeji, habari?
Yaani Watanzania wanatakiwa tusiache, tukihandle kile kitu kipewe kipaumbele, waangalie kwa jicho la pili, wajue wanawasaidiaje wananchi ambao kwa sasa tunaishi, kwa sababu wengi tunapata effect kubwa, tunashindwa kukienda kitu cha zamani, tunaenda vitu vya kisasa ambavyo havina msingi.
Bwana Abduli.
Kwa hiyo kipaumbele changu mimi kilikuwa ni hicho tu.
Ungemshauri nini TR Msigwa juu ya ufumbuzi wake wa dawa ya 4A9?
Ushauri wangu mimi bado nitarudi tena pale pale, waongeze kuwa na mawakala wengi sana nje ya nchi na ndani ya nchi, mikoani, matarafani, wilayani, waongeze maajenti ambao wanaweza kasambaza zile dawa na watu wakapata huduma zikawafikia kwa muda mwafaka, na inawezekana Mungu pia awasaidie wapate kupona.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yusufu.
Yusufu. Yusufu nani?
Yusuf Salum. Nishawahi kuzitumia kwa sababu mwenyewe nilikuwa na matatizo ya tumbo na nikaa nazitumia zinanisaidia.
Wewe ulijuaje kama una matatizo ya tumbo?
Kwa sababu linanikamata, kwa sababu kuna tumbo la ngiri ambalo mimi linanikamata, kuna muda linanikamata. Kwa hiyo kuna muda mwingine, kwa sababu kutoka hapa nilipo mpaka hospitali kidogo umbali mrefu. Zenyewe nikienda au wenzetu wazee wazee waliniambia kwamba ukichuma hizo bwana, ukinywa zinakusaidia kidogo. Kwa hiyo mpaka nazitumia zile kwa huduma ya kwanza, na huwa nazitumia zile, afu ndo naenda hospitali.
Ulishawahi kupata vipimo hospitali yoyote ile?
Nishawahi kupata vipimo, ila tatizo lake ndio hivyo, hela bado sijalitatua tatizo kwa sababu hela nayo imeshakuwa shida sana.
Okay, ulivyopima ulipewa dawa gani?
Kwa kweli hili tatizo liliokuwepo wenyewe kutoa tu hizi dawa za hospitali hizi, hakuna ila dawa yake kabisa, wao lazima wakufanyie operation.
Hawajawahi kukupatia?
Yeye hawajawahi kunipa, ila lazima wakufanyie operation. Wenyewe wanavyodai lazima wakufanyie operation, tatizo la ngiri lazima.
Okay, unaishauri nini serikali yetu juu ya tiba mbadala?
Kwa kweli mimi nashauri bwana waendelee tu kuziboresha tiba asili, kwa sababu zinasaidia watu ambao sisi kwenye vijiji ambao huku tunapotoka hospitali mbali. Kwa waendelee kuviboresha ili kusudi naye ziendelee kusaidia na waliokuwa mbali na hospitali.
Okay, unashauri nini juu ya wafumbuzi wa dawa hizi za asili au kwa hii huyu mfumbuzi wa dawa ya 4A9 TR Msigwa unamshauri nini?
Kwa kweli mimi namshauri tu dawa yake aendelee kuiboresha iwe nzuri. Kwa watu jinsi wanavyoisifia, kwa uzuri ulikofikia hapo, aendelee tu bado kujiboresha yeye mazingira yake, kwa sababu inawasaidia watu. Kwa mimi naona dawa za asili kwangu mimi ndio nina imani nazo zaidi.
Tupe tofauti kati ya dawa za asili na hizi dawa za hospitali, tofauti yake ni nini?
Mimi kwa kweli hapo tofauti siwezi kudanganya kwa sababu siwezi kutoa kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa dawa za hospitali, si mtaalamu wa dawa za dawa zangu mimi ni za asili tu, hapo sitaki kabisa kudanganya.
Kwa hiyo wewe asilimia kubwa dawa zako ni hizo. Labda unaweza ukakutana na waziri wa afya, unaweza ukampa maoni gani juu ya tiba mbadala au juu ya dawa za 4A9?
Za 4A9. Kwa jinsi watu maoni yao huko mitaani wanasema kama zile dawa zinasaidia, mimi naweza nikamshauri mtu kama huyo, kwa sababu mtu kama huyo kajitokeza kusaidia wananchi, na nao wampe tu waendelee bado kumpa support ili kusudi yani afanikiwe zaidi, kwa sababu wananchi yeye unajua kusaidia kitu kama jamii hivi, watu wengi, mtu kajitolea hivyo mpaka utaalamu wake umefika hapo, si kitu cha kidogo, na watu si wanapona. Kwa hiyo waendelee kupata support bado kutoka kwenye serikali.
Sema Mtanzania.